Jeshi la Polisi limemwachia kwa dhamana kiongozi wa kidini BONIFACE MWAMPOSA na wengine saba kufuatia tukio lililosababisha vifo vya watu 20 waliokuwa wakigombea kukanyaga mafuta ya upako mjini Moshi mkoani Kilimanjaro siku ya Jumamosi.
Msemaji wa jeshi hilo David Misime amethibitisha kuachiwa kwa watu hao baada ya kufanyiwa mahojiano na polisi.
Kulingana na taratibu, matukio yanavyotokea, basi alikamatwa pamoja na wenzake jumla akiwa 8. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Inspekta Jenerali Simon Nyakoro Sirro alituma maafisa wakiwepo wataalamu wa uchunguzi wa sayansi ya jinai na wamewahoji hao watu na wakapata kile ambacho walikuwa wanatafuta. Na kwa mujibu wa sheria wamedhaminiwa wakiendelea kuripoti, na wakati hiyo timu ikiendelea kufanya uchunguzi ukamilika. Baada ya wataalamu wetu waliotumwa na Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kufanya mahojiano nao na kupata kile kilichokuwa kinahitajika, wamepewa dhamana kwa mujibu wa sheria na wataendelea kuripoti. Na jeshi la polisi linawataka watu, kila mtu awe na subira. Uchunguzi utakapokamilika, mamlaka husika itatoa taarifa na yale ya kutekeleza yatatekelezwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za